Mtazamaji, man of the match, man of the show kwenye usiku wa Cheza Kidanse Music Awards ni Nyoshi El Sadat.
Wa. Ya.
Tuzo nyingi kwa jumla, bendi yake imechukua tuzo, vijana wake wamechukua tuzo, madansa yake wamechukua tuzo, lakini yeye pia amechukua tuzo ya mwanamuziki bora wa mwaka, tuzo ya hadhi ya juu kabisa siku ya leo.
Tumasuka ngapi? Sita. Ya. Na bendi bora.
Nyoshi El Sadat, hongera.
Ya.
Lakini pili, nataka uniambie nini siri ya wewe kutawala usiku wa leo?
Mimi siri ni kazi tu, kazi na kujielewa na kujitambua kama Nyoshi El Sadat ni nani, hiyo tu.
Kwa ni kazi ni kujitambua tu.
Kujitambua kama Nyoshi ni nani, Nyoshi ametoka wapi, anataka afike wapi, anataka aendelee wapi. Najua kitu kimenifanya mimi leo hivi.
Mbona mganga wako yuko wapi? Mganga wako? Mganga wako yuko wapi? Tuende wote.
Mimi sina mganga, Mungu ndio mganga wangu.
Mganga ni Mungu.
Mimi nasemaka kila siku, naweza enda kwa waganga, unasema mumalize Nyoshi, lakini unajimaliza we mwenyewe. Mimi ni Mungu, kila siku napiga magoti na Mungu ananielewa. Uko nasikia? Ndio maana nasema inabidi ujitambue kama wewe, inabidi kujitambua kama wewe ni nani, ulianza vipi, unaenda wapi na utafika wapi, utaelekea wapi. Yeah.
Umesema kwamba bendi yako imechukua vijana wengi wapya.
Yeah.
Hatua hii haikupa hofu hata kidogo?
Kama unaona tukuyu yote hapo, unaona tukuyu hiyo, hiyo ni Bogos B. Wengi pale unaona wanamuziki wangu, vijana wote unaona pale, kama weko 20 naweza kusema 15 wa kwangu weko pale. Kama weko 20, kama weko 10 manake wa kwangu weko 5.
Pale.
Kama weko wawili wa kwangu pia katika wawili iko pale. Kwa hiyo tuseme mimi nalitaka kutengeneza ni vijana, si unaona? New generation, new generation ndio vile ipo.
Naona. Ndio. Ushindani kwenye muziki wa dansi ukoje?
Uko vizuri sana kwa sababu mimi hata ukaangalia kwenye kategori yangu ushindani ulikuwa ukubwa sana. Bendi zote kubwa nazitambua hapa zilikuwepo, lakini nimetoka kidede napiga watu ni teke la ng'ombe. Hiyo ni teke la ng'ombe.
Usiku huu pia Christian Bella akapata tuzo zisizopungua 3 hapa.
Ya.
Unamzungumzaje Christian Bella?
Mimi naliamini Christian Bella iko vizuri na Christian Bella iko na network kubwa. Ndio maana mimi nalisema kuna watu wengine walitegemea labda wachaguliwe tu hapa. Unaona mtu kama mimi network yangu pia iko, network yangu iko pia nje ya nchi kama Christian Bella. Na ndio maana amepata hiyo. Tena network yake ni kubwa sana. Mimi nafurahi. Hata na wenyewe wakupata waliochaguliwa wakupata, na inabidi kuwashukuru na sisi tuwashukuru kwa sababu ukishaingizwa kwenye kategori mako alikuwa na uko bora.
Muziki wa dansi unaonekana haujarudi kwenye zama zake za ubora. Matamasha makubwa ya serikali wanapewa watu wengine nafasi ya muziki mwingine. Inaonekana kama Bongo Flava inawaendesha kidogo.
No, utasikudanganye, itarudi tu. Itarudi tu, ni taratibu. Wanajua wakati Bogos iliamuka, kabla ya Bogos bendi nyingi zililala. Wakati laikuja kuamsha dude wote walishtuka. Mejo nimerudi kusema kweli, katika watu waliorudisha pia muziki wa dance kwenye chat, Bogos Nyoshi amerudisha. Wakati Bogos ilitoka hivyo watu walishtuka, watu wakaanza kujipanga kwenye ma video, wakaanza kutunga tunga manyimbo, akiwa ametunga nyingi, akiwa muona kama Nyoshi iko tu kila siku anapenda ni kusonga mbele. Yeah.
Kuna vita kumwangusha Nyoshi El Sadat?
Eh?
Kuna vita kumwangusha Nyoshi El Sadat?
Mimi kwanza kwa video katika bendi nyingi za dance, na sio mimi naongea, nasifika sana kwa video nzuri. Ukaangalia video zangu toka nalipoanza, Mbogose, Mama wa Kambo, Aziza na Kuita, Arumbaya, Zena, Vimba, nyingi ziko nzuri sana, zinakubalika.
Tuzo ziko 1, 2, 3, 4, 5 na 6, sijui iko wapi.
Ya rapa bora,
Rapa bora akachukua pia kijana wako.
mcheza dansa wa kiume bora, dansa wa kike bora, na mimi mwenyewe naona kama bendi bora, vimba bora na msanii bora.
Dansa wa kiume, dansa wa kike. Na wewe mwenyewe msanii bora wa mwaka na wimbo bora.
Najua vitu muhimu katika jamii.
Unawaambia nini watazamaji wako kwamba mwakani utarudi kwenye tuzo nyingi namna hii, kwenye tuzo hizi?
Mimi lazima tarudi. Mimi nasemaka mimi sitaki kushindwa. Mimi napendaka kushinda. Tarudi na tafanya vizuri. Nina madude yenye tanifanya mimi nishinde. Nina madude.
Madude.
Nina madude tanifanya nirudi.
Bwana, hii Vimba hii imeonekana imekamata sana hii.
Yeah.
Nyuma yake kuna hadithi gani?
Nyuma yake kuna hadithi kwamba Vimba kwanza ni ya Zaiko. Unaona sisi wa Kongo tunekaka na system, ukitoa dance wote tunacheza kama kiwanzenza, kama ndombolo, kama nini. Na mimi wakati naliona Vimba na mimi nikasema hata na mimi nicheze Vimba, ikabidi nitoe pia generic inaitwa Vimba, ikatoka mpaka leo imekamata dunia nzima, wazungu wamecheza Vimba, mwenye Vimba mwenyewe hata wazungu wakucheza ile Vimba. Chameleone, Zari Zeboso wamecheza, Waamerika wamecheza, unaona wazungu wamecheza, Wajapani wamecheza. Wote kwenye Instagram yangu utaona yeye.
Nimeona. Nimeona.
Kwa hiyo mimi nimejipambania kwa nguvu sana, kwa kuwa watu walipenda kuipiga vita sana, lakini oh, sio ya Nyoshi, oh, ni ya Zaiko. Kumbe watu walikuwa wananiingizia tu watu wenyewe kwenye mitandao wa inani. Oh, nieleze iko miezi mitano, miezi 5 kwa mziki wa dance, kwa miezi 5 iko 19,000. Si mchezo. Wakaingia ni nyimbo zangu ziko tu juu Instagram. Yeah.
Nilikuona kwenye mziki wa Bongo Flava kwenye chorus ya Mwana FA kionjo kile, nyimbo ya Mfalme, kama sio Gwiji.
Ya jo hiyo.
Gwiji uliweka.
Gwiji.
Tegemee kuna tunaweza kuona ukifanya nyimbo na Diamond Platnumz ama Harmonize au Alikiba.
No, sio kusema sinaweza kufanya nyimbo. Inaweza kutokea akanihitaji na mimi nikamhitaji, lakini kwa sasa niko busy na Bogos kuimarisha gisi unaona hapa. Ya wasanii wengi weko wanataka niimbe nao, wengi wa Bongo Flava pia master wapo. Wapo. Akuikalaka msanii mdogo na mkubwa, ule mdogo tamchugua akaenda kupiga na akaenda kuimba na mkubwa, ule mdogo anaweza kumtoa ule mkubwa. Ndio vile hivyo.
Bwana, tupe ladha kidogo ile ulikuwa unaimba pale ile Teke la Ng'ombe. Hebu tuonyeshe kidogo.
Ah, teke la ng'ombe, teke la ng'ombe, teke la ng'ombe, teke la ng'ombe, ah, teke la ng'ombe, teke la ng'ombe.
Asante sana.
Ya, asante sana.
Huyu kaolewa huyu?
Eh?
Kaolewa huyu?
Nani hajaolewa?
Asante.
Unataka leta mali ya?
Kwenye tuzo hizi na mimi na mchango wangu pia kama msemaji wa Bogos Musica.
Yeah.
Toka inaanzishwa tumezindua Sepulani. Mazoezi yalikuwa Meeda na mpaka sasa hizi na miaka 7. Na tuna tukio kubwa linakuja kusherehekea miaka 7 ya Bogos Musica toka imeanzishwa. Robi Chacha msemaji wa Bogos.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.